Ya alama hapa Kenya, Uganda na Tanzania. Popote ulipo mtazamaji, ninatumai kwamba Jumatatu yako imekwendea vema. Karibu kwenye taarifa zetu jioni ya leo, na asante sana kwa kutuchagua, lakini kubwa zaidi kwa kututeua kama kitovu cha habari za kweli na za kuaminika. Mienyi wako Andrine Kilemi, mwenzangu pembeni kwenye lugha ya ishara ni Catherine Simaloi. Karibu. Waziri wa masuala ya jinsia na utamaduni Anna Cheptumo ameagiza kukamatwa kwa ndugu wanne kutoka kaunti ya Narok walionaswa kwenye video moja wakimdhulumu mwanamke anayeaminika kuwa dada yao kwa kisingizio kwamba alikuwa ameasi ndoa yake. Kisa hicho cha kikatili kimeibua hisia kali miongoni mwa Wakenya pamoja na mashirika ya kutetea haki za kibinadamu, huku baadhi ya washukiwa wakiwa wangali huru. Mwanahabari wetu Arnold Adidi na maelezo zaidi.
Katika video hii iliyosambaa mitandaoni na kuibua hisia nzito, mwanamke huyu ambaye ametambuliwa kwa jina Millicent Rotiken anaonekana akikabiliwa kikatili na wanaume wanne ambao wamebainika kuwa ndugu zake. Kisa hicho ambacho kilijiri kwenye eneo la Narok ya Kati kimewaacha wengi na mshangao, huku ikibainika kuwa ndugu hao walikuwa wakimwadhibu dada yao kwa kuasi ndoa yake. Na baada ya kilio cha haki kusheheni, leo hii waziri wa masuala ya jinsia na utamaduni Anna Cheptumo alifika katika kaunti ya Narok ambapo ameagiza hatua kali kuchukuliwa dhidi ya washukiwa walionaswa katika video hiyo.
This woman was already married earlier. She's a mother of a 4-year-old son and a 7-year-old, and she was pregnant 3 months when she was undergoing the beating. She was already married earlier, but she decided to get married to another person. Then the person to whom she had married earlier went and reported the incident to the brothers. And the brothers decided they cannot sit and see her choosing to get married to another man.
Kulingana na Waziri Cheptumo, kisa hicho cha kusikitisha kinahujumu pakubwa haki za kibinadamu, huku pia akitoa onyo kwa wanajamii dhidi ya kusuluhisha visa kama hivi nje ya mahakama.
The Constitution of Kenya provides for good culture because that is what forms the cradle of our society. There are so many unreported cases, we are told, but this one will serve as an example to anyone that people should not be beaten, whether it is a man or a woman or a child. Everybody is entitled to freedom of expression, freedom of movement, and freedom of choice. You choose whom you want to marry. It is your personal decision.
Waziri huyo aliandamana na viongozi katika kaunti ya Narok akiwemo mwakilishi wa kike Rebecca Tonkei ambaye amefichua kwamba kisa hicho sio cha kwanza kutokea Narok.
We are not going to let this case go because I know this is the second case which has come to my notice. There was a certain case again in Arosura where a lady was beaten because she had chosen to go to somebody else. Now we are saying no to this kind of injustices to women because a lady has a right to choose where to go. She has a right to choose her lover.
Kufikia sasa ni mshukiwa mmoja tu ambaye amekamatwa kuhusiana na tukio hilo. Arnold Adidi, TV47,